Watu wa Mungu, hiki ambacho nakiona hapa kimenifanya kutafakari sana na nimehuzunika sana, kwa sababu tuko kwenye dunia ambayo imejaa watu makatili, imejaa watu makatili sana. Hiki kitu hiki mimi sikubaliani nacho, kwa sababu niliwahi kusema na narudia kusema ya kwamba ukiona mtu anafanya uovu kwa sehemu kubwa, we jua amekosa njia. Yaani waona ni makahaba wako mtaani wanajiuza, ni wezi, ni watu ambao ni vibaka. We jua wengi wao wamekosa njia, maisha ni magumu. Mtu maisha akiwa magumu yuko tayari kufanya chochote ili mradi ale, yuko tayari kuiba, yuko tayari kudanga, yuko tayari kufanya kila ubaya ili ale. Niwaambieni wenye mamlaka, wenye vyeo ambao umepewa dhamana kuwasaidia watu ama kuwa juu ya watu, tafuteni wepesi wa watu wenu, maisha yawe mepesi. Vinginevyo mtanyonga wengi, vinginevyo mtaua wengi, kwa sababu tuna mamlaka ambayo haitafuti wepesi juu ya watu, maisha yao yawe mepesi, ila wanatafuta makosa. Ndio maana niliwahi kutoa clip ya kwamba Tanzania, jipangeni kujenga majengo mengi sana ya magereza, kwa sababu wengi wataingia mle. Wataingia mle kwa sababu gani? Ya uovu, na uovu wanautenda kwa sababu maisha ni magumu. Sasa nikusomee hapa Yohana, Ufunuo Yohana sura ya 13 mstari wa 10. Nianze mstari wa 8, anasema, na watu wote wakao juu ya nchi watakusujudu, na kila ambaye jina lake alikuandikwa katika kitabu cha uzima wa mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Mtu akiwa na sikio na asikie. Mstari wa 10, mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka, mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapo ndipo penye subira ya imani ya watakatifu. Mtu akichukuliwa mateka atachukuliwa mateka. Mtu akiua kwa upanga atakufa kwa huo. Niongee jambo moja. Hiki ambacho kimetokea Kongo, kuua wale ndugu 120, kuwanyonga kwa sababu walikuwa ni watu ambao wanafanya uhalifu mtaani. Hicho kitu mimi naona hakiko sawa, kwa sababu ukiona mtu anafanya uhalifu, we jua kuna mambo mengi sana ambayo hayako sawa, na yakiwa hayako sawa yuko tayari kufanya chochote. Nichukulie nchi ya Kongo. Ni nchi ya Kongo ni nchi ambayo imejaa madini mengi sana. Serikali ilitakiwa ifanye wepesi juu ya miradi iliyoko kwenye nchi hiyo, kwa sababu miradi, inaposema miradi ambayo iko nchini, hiyo miradi ipo kwa ajili ya watu wote walioko pale. Ila kwa kipande kikubwa unakuta miradi ni kweli, lakini wanaonufaika ni wachache sana ambao wana vyeo. Kwa unakuta wao wananufaika kivyepesi sana, unaona. Lakini watu wengine unakuta wanaishi kwa shida. Miradi ipo kwa ajili ya watu wote walioko kwenye hiyo nchi. Manake unapokuwa wewe ni kiongozi au unajisema mimi ni kiongozi, ni kutafuta kila wepesi wa hiyo miradi iliyopo, ifanye wepesi juu ya watu walioko kwenye hiyo nchi. Sasa kama nchi ya Kongo ni nchi ambayo imejaa madini mengi, kwa nini sitafute namna kupitia hayo madini vijana wengi wapate, wajengewe viwanda, wajengewe miradi hapa na pale kwa ajili ya kuajiri hao vijana wapate kazi. Wakishapata kazi, wakafanya kazi, watapata kitu cha kuwakidhi kwenye maisha yao. Ilo unakuta kwa kipande kikubwa hiyo miradi ambayo ni madini, unakuta wanaonufaika ni wachache ambao ni viongozi, ambao wako juu ndio wananufaika na hicho kitu, lakini hao wengine wanaishi kwa shida, wanakaa kwa shida. Lakini Biblia inasema auaye kwa upanga atakufa kwa huo. Wewe yeyote ambaye unanyonga mtoto wa mtu kisa alikuwa ni mwizi, kisa alikuwa ufanyi wepesi juu ya maisha yake, Biblia inasema ni kweli unanyonga, lakini auaye kwa upanga atakufa kwa huo.
Lile usiotaka kutendewa usimtendee mwingine, alimadamu wamo ndugu zako mle, unaweza ukawanyonga, ila ni kwa sababu ni watoto wa wengine, unaamua kuchukua hatua za namna hiyo, kunyonga, kuua, kwa sababu pengine, kwa sababu ya dhambi zake, kwa sababu ya ubaya fulani. Auaye kwa upanga atakufa kwa upanga. Mnapoua watu wengi, mnamwaga damu, nchi inazidi kunuka damu, watu wa Kongo damu zinazidi kutapakaa. Unaua mtoto wa mtu, unamnyonga kwa sababu pengine ya uhalifu. Ni kweli amefanya uhalifu, umefanya nini kuacha yani aache ule uhalifu? Umefanya nini? Unakuta hakuna ulichokifanya, hakuna ulichokifanya. Sasa Biblia inasema auaye kwa upanga atakufa kwa huo. Nikwambie wewe ambaye ni kiongozi wa Kongo, ambao umechukua maamuzi ya kuwateka, ya kufanya uamuzi wa kunyonga watoto wa watu, mimi nikwambie tu, hakuna chochote mtu ambacho unaweza ukakifanya usilipwe. Chochote unachokifanya lazima ulipwe. Na pengine unaweza ukafanya hivi pengine kukomesha uhalifu. Unaweza ukafanya hivi pengine kukomesha uhalifu ili wengine wajifunze kupitia hawa. Ila nataka nikwambie, mwanadamu siku zote nimeshawahi narudia kusema, mwanadamu kinachoweza kumbadilisha akawa mtu mwema ni neno la Mungu. Neno la Mungu ndio linaweza kumbadilisha mtu. Ila kitendo cha kumfunga, sijui kuwatishia watu eti hawa ni wanyonge, nikishawanyonga wengine wataogopa, hawatafanya uhalifu. Nataka nikwambie, neno la Mungu ndio linaweza kubadilisha mtu yoyote aliyeshindikana vyovyote. Yani neno la Mungu lina uwezo wa kumbadilisha mtu yoyote. Ndio maana tunasema watu hawa wangelikuwa mnawasukumia kwa Mungu, lakini kitendo cha kuchukua maamuzi ya kunyonga, ya kupiga, ya kufunga, huyo mtu utamfunga, bado akirudi huko atafanya uhalifu ule ule. Mimi niseme tu ya kwamba hata kwa hili serikali ya Tanzania na yenyewe jifunze kwa hili kwamba kitu ambacho kinafanya uhalifu uwe mwingi, uovu uzidi kuwa mkubwa sana, uwe na kasi kubwa sana, ni kwa sababu watu wengi sana hawaoni tumaini juu ya maisha yao. Mtu akilala njaa mara mbili mara tatu kwa sababu ya mifumo. Yani unakuta serikali inatengeneza mifumo ambayo inakandamiza watu walioko chini. Aliyoko chini anazidi kukandamizwa sana, aliyoko juu anazidi kuishi kwa ukwasi. Ndio mifumo ambayo serikali nchi nyingi za Kiafrika imeweka. Yani ni mifumo ambayo inakandamiza aliyoko chini azidi kudidimia, aliyoko juu azidi kuishi kwa ukwasi. Sasa mtu yule unayemdidimiza chini, yule ambaye ni wa hali ya chini, akiona hana njia yoyote ya kuishi, yuko tayari kuua, yuko tayari kudanga, yuko tayari kufanya uhalifu wowote ili mradi yale. Lakini miradi ipo kwa ajili ya kuwainua watu walioko chini. Watu walioko chini kujenga viwanda, kujenga miradi fulani, kutafuta wepesi wa vijana wengi. Vijana wengi wakishajichanganya mtaani, anasema ngoja nikaibe, jana nililala njaa. Akilala njaa yuko tayari kuiba, yuko tayari kufanya chochote kibaya. Kwa sababu gani? Miradi, mifumo ambayo iko Afrika ipo kwa ajili ya watu kudidimizwa, na mwisho wa siku au watu wakishafanya ubaya wanafungwa, wananyongwa. Mimi niseme viongozi wa Afrika, tengenezeni mambo kwa ajili ya watu wenu, maisha yawe mepesi. Lakini mambo yasipokuwa mepesi, nyie jua mtaua wengi, mtanyonga wengi, mtanyonga wengi. Nisome hapa Luka 6 mstari 31. Luka 6:31 anasema, na kama mnavyotaka watu wawatendee ninyi, watendeeni vivyo hivyo. Vile ambavyo unataka watu wawatendee, na wewe tenda hivyo hivyo. Lakini kama wewe mtoto wako anasoma shule nzuri kwa sababu wewe ni kiongozi, watoto wako wanakula, wanashiba, Lakini wewe jua kuna watu wengine wana shida. Mtoto wa mtu unamnyonga, usifikiri wewe utakuwa salama, huwezi ukawa salama. Nikwambie, kiongozi yoyote ambaye wewe ni wa Kongo umesababisha watu wengi kunyongwa, wewe hauko salama. Mtu hawezi kukubali mtoto wake unamnyonga hadharani alafu akanyamaza. Lazima atakuwa na kisasi, hata kama wewe utasema ya kwamba nilikuwa natimiza wajibu wangu. Ni kweli unaweza ukatimiza wajibu wako, kwa sababu pengine unahisi ya kwamba ukimnyonga mtu, ukimuua mtu, mambo yatakwenda vizuri. Nataka nikwambie, mwanadamu kinachoweza kumbadilisha ni neno la Mungu tu, sio kufungwa, sio kunyongwa, sio kufanyeje. Pengine unaweza ukanyonga mtu, wengine kuwatishia ili pengine wasifanye uhalifu. Nataka nikwambie, mwanadamu kinachoweza kumgeuza ni neno la Mungu tu, lakini hivi vingine mnajisumbua tu. Na nataka nikwambie, uliyefanya hicho kitendo, ulichofanya hicho kitendo, kuua watu, kuua watoto wa watu, kuua vijana, hautakuwa salama, hauwezi ukawa salama. Haiwezekani wakaona ndugu yao anauawa tu, ananyongwa, alafu tu ukafikiri kwamba ndugu zake watanyamaza. Hawawezi kunyamaza. Hawawezi kunyamaza, hawawezi kunyamaza kwa namna yoyote. Mimi niwaambieni, serikali zote za nchi za Afrika zote, tengenezeni wepesi wa maisha ya watu. Ugumu ukitokea kwenye maisha ya watu, wako tayari kufanya chochote kibaya ili wanusuru maisha yao. Niwaambieni, mimi niliye mdogo, tengenezeni wepesi wa maisha ya watu wenu. Lakini msipotengeneza wepesi wa maisha ya watu wenu, mimi nataka nikwambie, mtashuhudia mengi, mtashuhudia mengi, mtashuhudia mengi. Mbona hivyo vitendo kwa nchi zetu za kizungu kule, nchi ambazo zimeendelea, mbona hivi vitendo havipo? Kukutana labda vijana wanashika watu, wanawafanyia vitendo vibaya, wanaiba, wanafanyeje? Mbona kwa wenzetu havipo? Ni kwa sababu gani? Wenzetu wanatafuta wepesi wa maisha ya watu wao. Unakuta mtu kutenda dhambi sio rahisi. Kwa sababu gani sio rahisi? Ametengenezewa mifumo mizuri ya kupata fedha, imetengenezwa mifumo mizuri, maisha yake yawe mepesi. Ndio maana unakuta nchi za wenzetu, nchi ambazo zimeendelea za wenzetu wazungu, unakuta uhalifu wa namna hii haupo. Haupo. Ni kwa sababu gani haupo? Ni kwa sababu mifumo, ametengeneza mifumo ya watu wao. Mifumo ya watu wao, wanaishi kwa wepesi. Ila sisi huku Afrika, ukitenda, ukifanya, ukitafuta namna ya kujinusuru, gereza hili hapa unakuta kabisa wafungwa wanaopofungwa kabisa wanafungwa Tanzania, yani sio watu sio wanadamu. Magereza yenyewe wamekaa wanakula vyakula vya ovyo, wanalala ovyo. Yani mwanadamu anafanyika kama vile mnyama. Mimi niseme tu, Mungu yuaja na malipo. Mungu yuaja na malipo. Mungu anakuja na malipo. Mungu anakuja na malipo. Auaye kwa upanga atakufa kwa huo, asema Bwana wa majeshi. Kitendo walichofanyiwa hao wenzangu hawa, hao watu wa Kongo hawa, sio kitu kizuri. Lakini aishivyo Mungu atakuja kulipa kisasi juu ya wote ambao